Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakaribisha maombi kutoka taasisi na asasi za kiraia nchini zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 23 za Tanzania bara utakaofanyika siku ya Jumatano tarehe 20 Machi mwaka 2024. Kata zinazofanya uchaguzi ni Kimbiji iliyopo Kigamboni MC, Kasingirima ya Kigoma Ujiji MC, Ndevelwa iliyopo Tabora MC, Msangani iliyopo Kibaha TC, Utiri ya Mbinga TC, Fukayosi ya Bagamoyo DC, Mlanzi ya Kibiti DC, Mbinga Mhalule iliyopo Songea DC, Isebia iliyopo Mbogwe DC, Kibata ya Kilwa DC, Mshikamano iliyopo Musoma MC na kata ya Buswege iliyopo Butiama DC. Nyingine ni kata ya Nkonkwa iliyopo Kyela DC, Kamwene iliyopo Mlimba DC, Chipuputa iliyopo Nanyumbu DC, Buzilasoga iliyopo Sengerema DC, Mhande iliyopo Kwimba DC, Kabwe iliyopo Nkasi DC, Bukundi iliyopo Meatu DC, Mkuzi iliyopo Muheza DC na kata za Boma, Mtimbwani na Mayomboni zilizopo Mkinga DC. Taasisi na asasi za kiraia zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura zinatakiwa kuwasilisha maombi kwa njia ya barua pepe info@nec.go.tz au uchaguzi@nec.go.tz. Barua ya maombi inatakiwa kuainisha mambo yafuatayo kuhusu taasisi au asasi husika: iwe imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, iwe imefanya kazi nchini kwa kipindi kisichopungua miezi 6 tangu kusajiliwa kwake. Ikiwa taasisi au asasi ya kiraia inahusisha watendaji wa kimataifa, miongoni mwa watendaji wake wakuu wawili ambao taarifa zao zitawasilishwa wanapaswa wawe wa Tanzania. Katika utendaji wake iwe haijahusishwa na uchochezi au kuvuruga amani, iwe na uzoefu wa kutoa elimu ya mpiga kura na iwe tayari kujigharamia katika kutoa elimu ya mpiga kura. Aidha, maombi yanatakiwa kuambatishwa na nakala au kivuli cha cheti cha usajili, nakala au kivuli cha katiba ya taasisi au asasi ya kiraia, majina matatu ya viongozi wa juu wa taasisi au asasi ya kiraia, anwani kamili ya makazi na namba za simu za ofisi na viongozi wake, na ratiba itakayoonyesha tarehe na mahali elimu ya mpiga kura itakapotolewa katika halmashauri husika. Tume haitahusika na utoaji wa rasilimali fedha au rasilimali nyingine kwa ajili ya kugharamia utoaji wa elimu ya mpiga kura kwa taasisi au asasi za kiraia zitakazopewa kibali. Maombi yatapokelewa kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Februari mwaka 2024. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.